Mheshimiwa Mushashu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 95 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya sita imeendelea kuajiri walimu wa shule za msingi na sekondari wa masomo ya sayansi kadri ya upatikanaji wa fedha. Kwa kipindi cha mwaka 2020-2021 hadi 2022-2023, jumla ya walimu 18,016 wa shule za msingi na walimu wa sayansi shule za sekondari 10,917 na walimu waliajiriwa na kupangiwa katika halmashauri mbalimbali. Mchanganuo wa ajira za walimu wa sekondari wa hisabati na sayansi katika kipindi hicho ni kama ifuatavyo. Mwaka 2020-2021 walimu wa sayansi na hisabati 3,000, mwaka 2021-2022 walimu 3,742 na mwaka 2022-2023 walimu 4,175. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuajiri walimu wa masomo ya hisabati na sayansi na masomo mengine kadri ya upatikanaji wa fedha na uwezo wa kulipa mishahara.
Mheshimiwa Mushashu.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Upungufu mkubwa wa walimu wa sayansi na hisabati katika shule zetu unasababisha baadhi ya shule wasisome kabisa haya masomo au wasifundishwe kwa nadharia na vitendo kama inavyotakiwa. Na hii inasababisha watoto wanakosa skills wanazozihitaji. Je, serikali ina mpango gani wa haraka wa kunusuru taifa hili lisije likakosa wataalamu wa sayansi na teknolojia wanaohitajika kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu? Swali la pili. Kwa ujumla mkoa wa Kagera una upungufu mkubwa wa walimu 8,508 wa elimu ya msingi na 2,142 walimu wa shule za sekondari. Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka walimu wa kutosha katika mkoa wa Kagera katika shule za sekondari na za msingi?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa mbunge ana hoja ya msingi. Serikali inatambua upungufu na ndio maana serikali imeanza na mkakati wa kufanya msawazo wa walimu ili kupunguza ukali wa upungufu, lakini pia serikali imebuni mkakati wa matumizi ya TEHAMA kwa kutumia ufundishaji mubashara, na mpaka muda huu tayari kuna shule ambazo tayari zimeanza kutumia teknolojia hii ikiwemo Kibaha Sekondari, Yumbu Sekondari, Dodoma Sekondari. Lakini pia serikali inatumia mkakati wa mafunzo kwa vitendo kazini kupata walimu ili waweze kwenda kupunguza upungufu wa walimu. Lakini pia serikali inaendelea kuajiri kwa kadri fedha zinavyopatikana. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali inatambua, na hasa kwa sababu amezungumzia walimu hao wa sayansi na hisabati, serikali itatumia mikakati kuhakikisha kwamba walimu hao wanapatikana waweze kuwahudumia wanafunzi. Lakini kuhusu swali lake la pili, Mheshimiwa mbunge amezungumzia upungufu wa walimu katika mkoa wa Kagera.
Asante Mheshimiwa Ofisi
Mheshimiwa mbunge, serikali inatambua upungufu huo na ndio maana Mei 2023 serikali iliajiri walimu 13,130 na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha serikali itaajiri walimu wengine, na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge katika mgao huo na shule za mkoa wa Kagera utapata mgao wa walimu.
wa Nchi, Ofisi ya Rais Utumishi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana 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 Naibu Waziri kwa majibu mazuri sana. Huo ndio uzuri wa wanasheria. Mheshimiwa Naibu Spika, swali liloulizwa na Mheshimiwa Mushashu, tuchukue tu nafasi hii kutoa taarifa kwa waheshimiwa wabunge na wananchi kwa ujumla kwamba Mheshimiwa Rais siku ya jana ametoa kibali cha kuajiri watumishi wapya 46,000. Na katika idadi hiyo kibali cha ajira za walimu ni 12,000 na ajira za afya ni zaidi ya 10,000. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba katika kujipanga kwetu kwa kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI Tutahakikisha kwamba upungufu wa walimu kwenye maeneo yetu tunakwenda hasa maeneo yale ambayo yana upungufu mkubwa, na tunafikiria kuwa na utaratibu mpya wa kuajiri kupitia kwenye mikoa yetu badala ya kuajiri central kati. Na hii, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ni katika kuzingatia maoni ya waheshimiwa wabunge, lakini tutashirikishana kadri jambo hili linavyoendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Waziri, ni jambo jema kuongeza walimu. Lakini Mheshimiwa Waziri, kuna walimu wanajitolea sasa hivi. Na wanajitolea kwa takriban miaka mitatu, miaka minne, zinapokuja ajira they are not considered. Sasa hii iwe kipaumbele, walimu wajitolea, mwachukue wao kabla hao wapya. Waheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Alois Kamamba. Majibu yashatolewa hivi.
Naibu wa Spika, naomba sasa swali langu namba 96 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Kakonko ina jumla ya shule mbili za kidato cha 5 na 6. Katika kuongeza shule za kidato cha 5 na 6, shule za Nyamtukuza, Muhange, Shuhudia, Kasanda na Gwanumpu zimefanyiwa tathmini na hakuna shule hata moja iliyokidhi viwango vya kuwa kwa kuwa zote zina upungufu wa miundombinu. Halmashauri ya Wilaya ya Kakonko imepanga kupandisha hadhi shule hizi kwa kutenga bajeti katika mwaka wa fedha 2025/2026, 2026/2027. Mheshimiwa Naibu Spika, ni matumaini yangu kuwa Mheshimiwa mbunge na halmashauri wataweka vipaumbele katika kuhakikisha kuwa shule za sekondari Nyamtukuza, Muhange, Shuhudia, Kasanda na Gwanumpu zinaendelezwa na kupata hadhi ya kuwa kidato cha 5 na 6.
Mheshimiwa Kamamba.
Asante Mheshimiwa Naibu wa Spika. Aidha, nashukuru kwa majibu ambayo yametolewa na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana niliuliza swali kama hili na nilipata majibu haya. Lakini kumbuke kwamba kuna halmashauri ambazo kipato chake au makusanyo yake ni kidogo na hivi haziwezi kukidhi kujenga shule kwa fedha zake. Swali, nini mkakati wa haraka na wa makusudi kuhakikisha kwamba inasaidia halmashauri za wilaya ambazo uwezo wake ni mdogo ili ziweze kujenga shule hizo? Swali la pili, viongozi wangu wa wilaya kuanzia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi wakiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, mwenezi na katibu wa wilaya wamehamasisha walimu na wananchi katika maeneo hayo. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari kufuatana nami ili twende tuzione shule na kuwatia moyo wananchi ambao tayari wako tayari kuwapokea walimu hao?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa mbunge anapambania kweli maslahi ya jimbo lake, lakini kuhusiana na swala la mapato madogo kwenye halmashauri za wilaya na jinsi gani serikali imejipanga kuzisaidia, kuziwezesha, Ofisi ya Rais TAMISEMI ina mkakati wa kuwezesha halmashauri kuweza kuwa bunifu ili halmashauri ziweze kubuni miradi endelevu ambayo zitaziwezesha halmashauri kuweza kujimudu. Aidha, serikali itaendelea kusaidia ujenzi wa miundombinu kwa baadhi ya halmashauri hizi kulingana na upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa kadri fedha zitakavyokuwa zinapatikana tutaona ni namna gani serikali itaona ni namna gani inaweza kuunga mkono jitihada za halmashauri. Lakini kuhusiana na swali lake la pili kuhusu mimi kuweza kufuatana naye kwenda kwenye ziara kuzione shule hizi, namkubalia Mheshimiwa mbunge, tutaambatana pamoja ili tuende tukazione shule hizi.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Bidia.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Spika, naomba kuuliza ni lini Nguruka, shule ya Nguruka Sekondari itapandishwa hadhi kuwa kidato cha 5 na cha 6? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Natumia fursa hii kumwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya Uvinza aweze kwenda kufanya tathmini, itumwe timu ikafanye tathmini ili kubaini kama shule hii inakidhi vigezo Ili utaratibu uweze kufuatwa kwa kutuma maombi Wizara ya Elimu kwa Kamishna wa Elimu ili watakapofanya taratibu zao waweze kuona kama shule hii inaweza kupandishwa hadhi kuwa kidato cha 5 na cha 6.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea.